Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Bwana, leo nataka tuzungumzie kitu kimoja. Picha unayoiona hapo juu ni wachezaji vijana wa klabu ya Simba Sport Club ambao wamesajiliwa msimu huu ndani ya kikosi cha mabingwa wa Tanzania, yani Simba Sport Club, nikimzungumzia Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho wanaotajwa kuwa mbadala wa wachezaji kama Chama na Miquissone waliondoka msimu huu katika dirisha la usajili, au sio eh? Sasa tunaambiwa hawa jamaa wanakuja kufanya mapinduzi makubwa. Hebu kabla sijaendelea, ni kuombe wewe ambaye hujapata wasaa kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook, jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kumbuka pia kulike, kushare na kucomment. Sasa hebu tuangalie takwimu ama uwezo wa Peter Banda uko vipi? Peter Banda huyu ni kijana mdogo kutoka nchini Malawi ambaye kwa sasa yupo Simba kama tunavyofahamu. Ni mchezaji hatari sana na huyu ndiye mrithi wa Miquissone kutokana na vitu anavyovionyesha uwanjani. Vitu gani hivyo? Hivi hapa. Ni mchezaji mwenye spidi sana uwanjani, ana uwezo wa kupiga mashuti vizuri, ana uwezo wa kufunga. Pia anaweza kuichezesha timu, kitu ambacho pia amekifanya Miquissone tumekiona, lakini ana uwezo wa kuondoka na kijiji, yani ile tunasema dribbling, dribbling, anaweza akachukua mpira akaondoka na akafanya kitu anachokifanya. Lakini pia sifa ya mchezaji nyingine kama huyu, unatakiwa uwe na utulivu. Usipokuwa na utulivu ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukufanya pia ukawa unaonekana hufanyi kitu kizuri. Lakini japo Luis Miquissone alikuwa ana spidi zaidi kumzidi yeye, mambo yatakuwaje? Pia unaweza ukashare comment yako hapo chini. Hebu tuondoke hapo kwa Peter Banda, twende kwa Pape Ousmane Sakho. Huyu pia ni fundi mwingine ndani ya Simba kutoka nchini Senegal, akiwa uwanjani anajua sana ni anafanya nini na kitu gani kwa wakati gani. Vitu ambavyo anaweza akavifanya. Kwanza tuna huyu jamaa ni pasa mzuri, yani zile pasi zake ni uhakika yani ni uhakika zile assisting, vitu mwenyewe kufunga. Tushaona mechi kadhaa zile ambazo amecheza akiwa kule pre-season Morocco, vitu kama hivyo. Lakini pia anajua kuchezesha timu, vitu kama hivyo, ana spidi akiwa na mpira, au sio? Lakini pia ana uwezo wa kufunga, mtulivu vizuri tu, ana uwezo wa kutoa assist, anapiga sana chenga, sio chenga tu, lakini anapiga chenga na kuhakikisha kwamba timu inacheza vizuri. Sasa vitu anavyovifanya uwanjani vinakaribiana na Clatous Chama. Je, swali ni kweli itakuwa Simba wamefanya usajili ambao ni sahihi? Je, watakuwa ni wachezaji ambao ni mbadala wa kina Chama na Miquissone? Dondosha comment yako hapo chini na mimi nitazipitia moja baada ya nyingine kuangalia vipi na kuwa vipi. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kusikiliza lakini pia kutazama kile ambacho nimekuandalia. Niseme sina la ziada, nikukumbushe pia kulike, kushare na kucomment katika Instagram account zetu kule, tunahakikisha tunakusogezea kila kitu. Ni sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwaheri.